Mheshimiwa Waziri Mkuu, unavyoongea kuhusu wasanii wa Tanzania uko sahihi kwa 100% kwamba wanatafuta ajira kwenye mikutano ya Chama cha Mapinduzi, lakini swali ni moja, hawa Nay wa Mitego, Roma ni Mkatoliki, nao wanataka kutafuta ajira kupitia vyama vya upinzani, wanaimba nyimbo za kukosoa utawala. BASATA wanaingilia kati, BASATA wanaingilia kati. Tokeni hapa, tokeni, hamstahili katika nchi hii. Tokeni, tokeni, tokeni! Nay wa Mitego toka! Roma ni Mkatoliki toka! Kwa nini? Ni kwa nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, inaonekana wasanii wanaoimbia CCM sio tu ajira, kuna zaidi ya ajira. Namaliza baba yenu Clemence Mwandambo. Ah, nimemaliza.
Baba yenu Clemence Mwandambo ameibua hoja nzito sana kuhusiana na sakata ama kuhusiana na hotuba ambayo alitoa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba juzi kati, wakati alikuwa anawatetea wasanii wa Bongo Flava kuperform ama kutumbuiza kwenye majukwaa ya CCM wakati wa kampeni, na kusema kwamba msanii kuonekana kwenye jukwaa la CCM haimaanishi kwamba ameshapewa kadi ya wanachama na kwamba yeye amekuwa mwanachama ama ana support CCM. Alisema kwamba kazi ya msanii ni kuimba na ana ruhusa ya kuweza kuimba kwenye jukwaa lolote lile, na ana ruhusa pia kuweza kufanya kazi yake as long as yupo Tanzania na hii ndio kazi yake, basi hafai kuhukumiwa kwa namna ambavyo mashabiki sasa hivi inaonekana kwamba wamewahukumu na wamewatenga na wamewakataa wasanii wote ambao walisupport CCM kwa nafasi moja au nyingine. Sasa Mwigulu Nchemba alipigia mfano wa Mbosso akiwa anasema kwamba Mbosso ameonekana akiperform katika majukwaa ya Yanga, lakini yeye sio mwana Yanga. Sasa anasema kwamba inabidi pia mashabiki waelewe hivyo. Sasa Clemence Mwandambo kwa upande wake naye amekuja kuuliza swali moja easy kabisa kusema kwamba okay, kama kazi ya msanii ni kuimba na ana uwezo wa kuweza kusimama kwenye majukwaa yote na akasupport upande wote wa kisiasa, anauliza mbona Roma Mkatoliki ambaye hasupport CCM ama Nay wa Mitego ambaye hasupport CCM kila anapotoa nyimbo ambayo inaikashifu ama nyimbo ambayo inaikosoa serikali, nyimbo hiyo huwa inafungiwa na BASATA ambalo ni baraza ambalo linasimamiwa na serikali. Yaani kifupi ni kwamba serikali hawapendi kabisa kurekebishwa, serikali hawapendi kabisa kupewa makavu kama wanavyofanyaga Roma Mkatoliki pamoja na Nay wa Mitego. Sasa Clemence Mwandambo akawa anauliza kama kweli Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu anaamini kwamba kazi ya msanii ni kuimba, mbona kuna baadhi ya wasanii ambao wanapendelewa? Kuna wasanii ambao wakiimba ama wakiongea vitu ambavyo vinasifia CCM na serikali wanaachiwa, nyimbo zao zinapigwa na vitu kama hivyo, lakini mbona nyimbo yote ambayo inarekebisha, nyimbo yote ambayo inataja maovu ya serikali ama inarekebisha CCM kwa namna yote ile, nyimbo hiyo inaonekana kabisa kwamba haina maadili, inafungiwa. Na amepigia mfano wasanii hawa wawili, Roma Mkatoliki, mbona huwa apewe uhuru wa kufanya sanaa yake akiwa anasimama upande wa kuikashifu serikali? Mbona Nay wa Mitego apewe uhuru wa kufanya sanaa yake akiwa pia anazungumzia maovu ama mapungufu ya serikali? Sijui kama unakubaliana kwa asilimia yote ile na hoja ambazo amezitoa baba yenu Clemence Mwandambo kupitia kilipu hii hapa. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.